Baba,
Baba.
tupo kwenye skani letu, skani moja linaitwa skani bachelor.
Huenda hawajui watazamaji, lakini tunachotaka kukujuza ni kwamba hii ni segment mpya ama kipindi kipya kabisa kinaitwa Skani Bachelor, na hapo utakula tu story ambazo zinahusiana na watu ambao hawajaoa, akili za watu ambao hawajaoa, basi utazifahamu hapa kwenye hili skani.
Safi. Ni mbovu.
Akili mbaya. Ni wadau wale wale Rasco na mwanae King'ang'a, lakini kama wewe pia hujaoa unaruhusiwa kuja kwenye skani ama kwenye hichi kipindi chetu tunakula stori za watu ambao hawajaoa, kama alivyosema King'ang'a ni nini?
Ni mbovu.
Ni mbovu. Kaka, hivi unaweza kuniambia kwa nini vijana wengi sasa hivi hawapendi kuoa?
Jana unaona siku hizi vijana wengi hawataki kuoa kwa sababu wanapenda sana mishangazi.
Mishangazi kwa maana
Kwa maana wakipata UTI mapepe wanaenda hospitalini, wanaenda kutibiwa inapona. Kwa hiyo sisi hapa hatujaoa, tunafuatilia mishangazi sana, mishangazi yenye minyamanyama,
Ya jabu ya
mishangazi yenye minyamanyama, yenye mibuno,
Kwa hata wanafagilia sana mishangazi.
Kama mishangazi inafagia. Kama jana nilikutana na mtoto wa 2000
Ah, serikali sasa.
kalewa.
Ah?
Bana msimuone, nikajedabol, nikamfuata nikamwambiaje mambo, nilikuwa napita, akanambia kaka poa, mbona kuomba kidogo simama kwa dakika ngapi japo kwenda kuchelewesha. Nikasimama, nikamwambia ehe, nipe habari. Akasema oh, mimi sina pa kulala.
Ah, wewe huwezi kwenda jeshini. Wewe Marco Polo ufiki. Unaogopa mjusi? Ili haliwezi kwenda Marco Polo. Wewe jeshini uende, Marco Polo uendi. Kuna kambi inaitwa Marco Polo, wewe uendi. Huko ni makenge, masneki.
Guya mjusi kakudondokea.
Kanidondokea. Ili skani bwana ndio changamoto. Tena mimi nilijua mambo ya kunguru unajua. Ehe. Tuendelee na wewe mtoto.
Ili ndo skani. Ukipiga stori kidogo umedondokewa na mjusi. Kwa hiyo sasa ndo skani letu.
Ah, mbona alichalazia skani wakati linatulea bwana? Ehe.
Kwa hiyo nikakutana naye jana, mtoto kaniambia sina pa kulala, mimi natokea sijui Dar, sijui natokea Dar, lakini hapa Korogwe najishangaa nipo Korogwe. Nikamuuliza umepanda gari gani mpaka kufika Korogwe? Akasema nimepanda nai.
Ah, nei, okay ile basi.
Akasema nimepanda nai. Iloka kama BM. Nikamwambia nai.
Hiyo nei.
Hiyo nai. Akasema oh, nimeshushwa Korogwe pale kwa nani pale kwa KSK, Sheli pale kushuka pale, lilo gari likajaza mafuta,
Sheri. Wese. La pididi ile.
mapijiji. Mtoto akasema nimefika.
Gari imewekwa mafuta ya pididi.
Yeye akachora. Nikakutana naye mitaa ya hapo mazoezi hapa.
Ah.
Nilikuwa naenda maeneo.
Kuchukua mazingira.
Nikasema haya twende wote. Fika mtoto namwambia ingie, kuna masela kibao huko ndani tunapokula mazingira. Namwambia ingia, ingia. Anachungulia anasema oh, wale masela sasa wananiuliza, oh, shemeji ni shemeji ni. Nikamwambia shemeji yenu.
Ah, ikabidi uanze kujibrandi. Maana kuoa hutaki.
Ikabidi kuoa sitaki, shemeji yenu kanifuata.
Ah, mtoto hadi kajaskani.
Kanifuata. Yeye yuko Dar, kapanda gari, mizigo yake kaiacha geto kwangu. Kwa hiyo sasa usiku nikaamua nitembee naye kwanza nimuonyeshe mitaa.
Kwa hiyo vipi sasa?
Na yeye akasema Kumbe hata wewe yeah, sasa anajitetea anasema kumbe hata wewe mume wangu unavuta bangi. Nikamwambia kawaida tu kama sigara, bangi kama si sigara. Haidhuru.
Lakini hairuhusiwi na serikali. Na ni hatari tena, usizungumzie
Nisizungumzie.
sio tukapotea.
Safi kabisa.
Kwa hiyo ikawaje sasa?
Mtoto pale akakaa pale nje, kukaa pale nje, nikamaliza, nilivyotoka nikamwambia twenzetu.
Left, ukamuonesha left.
Nikamwonyesha left kwa sababu ilikuwa
Fuata nyuma.
fuata nyuma.
Ndio.
Mtoto pale akafuata nyuma, akafuata nyuma.
Anataka pa kulala.
Akasema kwamba sasa wewe kaka, mimi sina pa kulala. Muda wote umeshatoka mazingira. Muda wote ushatoka mazingira.
Kwani kaka ilikuwa kuna ulazima wa kujamba mzee? Eh? Alafu unaona kabisa kibini ipo huku. Pua ipo huku. Alafu unainamia hivyo. Tena umefanya kulala nayo. Wewe liskani liutahama. Mimi nakuchana do. Hapo utahama.
Tupo live. Kwa hiyo sasa mtoto
Ndio ujambe sasa. Ndio ujambe live. Eh?
imemponyeka.
Utahama.
Kwa hiyo sasa ndo kama hivyo, mtoto nikamwonyesha sehemu ya kulala, nikalala naye mpaka asubuhi, nikadambua pale kwenye viatu
Ha. Umelala wapi? Wapi? Ume
na tumetandika masafret,
maloba.
tukajifunika na maroba.
Umetandika safu letu ukajifunika na roba.
Kwa hiyo sasa ndo kama hivyo, kama wewe ni bachelor unaruhusiwa kuja.
Kuoa hutaki. Unaruhusiwa kuja.
Unaruhusiwa kuja, tupige story, kama hujaoa.
Njoo skani.
Kama umeoa usije.
Usije. Marufuku, wai nyumbani, wai kwa mke wako.
Safi.
Kuwa bachelor vina raha yake na hasara zake. Ukiwa bachelor bwana, saa 7 njaa ikikuuma ujue unajiwazia mwenyewe. Ukaombe wapi hela. Lakini ukiwa na mtoto wa mtu ndani, kwa maana umemuoa, unawazia watu wawili, tumbo lako na la kwake. Lakini tunawashauri muoe, mtuachie sisi huko masela, masime ni masela, mabachela tuendelee kudeboleka na hawa walevi.
Safi.
Na hii mishangazi. Sasa wote tukioa mishangazi watashughulikia kina nani? Eti baba.
Tutashughulikia sisi.
Mabachela. Alafu wewe unabeba beba nondo nini?
Mabachela.
Sasa wewe ulichobakisha hapo ni kuwa msafi. Ukiwa unakula maunyama kama hayo mamiwani nini?
Safi.
Hebu wasogelee waoneshe huo miwani kwanza.
Ngoja wasogele baba.
Huo miwani unaitwa dangerous.
Inaitwa dangerous.
Rudi kwenye nikajua unajamba tena, ningekupiga finga.
Safi.
Au ungejamba tena ningepiga finga. Nizuie milio ama vibuyu. Bwana nipo na mwanangu King'ang'a, tunapiga zetu story skani. Shida ya ubachela ni kwamba kuna muda tunalazimika kula tu ugali na kachumbari bila hata ya mchuzi. Ndio changamoto. Unajua ubachela una shida zake.
Safi.
Unaheka heka. Sasa kwa sisi leo tuishie tu hapa. Stori za maskani hapa ni nyingi sana.
Safi.
Mimi tu kabla hatujaondoka, labda uchukue yebo yebo yako uwanusishe. Hebu wanusishe watazamaji.
Ngoja wanusishe.
Wasogezee kwenye kamera.
Ngoja wanusishe.
Hilo linaitwa nini? Dundo.
Dundo.
Hilo haya, rudi nyuma baba. Hilo linaitwa yebo ama dundo.
Dundo.
Hilo linaitwa tentement. Livae baba tusepe.
Ngoja ulivae baba.
Sisi ndo wazee wa Ngwasuma. Ukisikia serikali ndo sisi. Sisi ndio?
Serikali
Ukisikia serikali yetu ina matatizo,
ndo sisi.
ndio sisi wenye matatizo.
Usikose
Usikose kuja skani.
kuja skani.
Niko na Tozi Nyangema. Sema Tozi Nyangema.
Charles Nyangema.
Haya, fanya ile kama zombie. We zombie, estukizi.
Safi. Zombie estukizi.
Kama Pididi. Hiyo kama Pididi.
Sasa yeye ndio hawaweki mkono mbele, wanaweka hivi. Ndio inaonekana muuni. Sasa huyo ukiweka hivi unaonekana pididi. Sukuma tope. Hilo sasa hilo ndio majix hilo. Hiyo 32. Yaani una meno 30 inatosha, utangata kidole.
Nataka pige picha.
Ah, washapiga.
Safi.
Safi.
Tupo live na maisha.
Watu wa double tap.
Watu wabonyeze, watu wadeboleka ama nyumbulika.
Ndio baba.
Tupo live.
Nipo na ng'ang'a.
Safi. Ulikuwa na mimi mwanzo mwisho, King Amoze ki zombi dishi kifechede kenge hezo ama uchambuzi ama uchongoto.
Kenge.
Ukipenda mwite internet data bluetooth, kipeperushi ama kipepeo ama kibikoda.
Kenge.
Kenge.
Dundo hilo linasepa.